Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, tunaendelea katika sehemu ile ambayo niliachia katika mada ya kwanza kuhusiana na kuzungumzia juu ya Uislamu wa Nabii Musa, Uislamu wa wale waliokuwa kabla ya kuja manabii wengine, hususan kabla ya kuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba manabii wa nyuma waliopita pia wote walikuwa Waislamu. Ninapozungumzia Waislamu, kwa maana mpaka Isa mwana wa Maryam, Yesu alikuwa ni Muislamu. Inawezekana usiamini kwa sababu ndio kila mmoja ana namna yake ya vile alivyopokea katika yale yaliyoteremshwa, katika yale ambayo yapo katika vitabu, ama katika namna ambayo ya mapokeo kwa kadri alivyopokea kutoka katika midomo ya wale waliomfikishia. Lakini kwa misingi ya kitabu na kwa misingi yetu sisi Waislamu, kwa mujibu wa Allah na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba manabii wote na mitume waliopita walikuwa ni Waislamu. Lakini kwanza turudi pale katika ile sura ya 10, tuendelee pale tulipoachia, ambapo Allah amemwambia Nabii Musa ya kwamba watu wako hawa wafanyie katika majumba yao kuwa ndio misikiti, maadamu wanashindwa kwenda katika misikiti ile ambayo iko katika public kule sehemu ambayo wasije wakadhurika na hao watu wa Firauni. Sasa tunapokuja, hebu tuendelee, tuende katika ile tuende katika aya ya 86. Aha. Naam. Na tuende katika aya 88. Aya 88 inasema hivi: na Musa akasema, hii ni dua hapa sasa. Nabii Musa alikuwa anaomba, Mola wetu, wewe umempa Firauni na watu wake wakubwa mapambo na mali nyingi katika maisha ya dunia. Mola wetu, hivyo wanapoteza watu katika njia yako. Mola wetu, ziangamize mali zao na uzishambulie nyoyo zao, maana hawataamini mpaka waione adhabu inayoumiza. Mwenyezi Mungu akasema, maombi yenu yamekubaliwa, basi tengeneni vizuri, wala msifuate njia ya wale wasiojua wakakataa, wapate mambo yao mara moja. Sasa hapa Nabii Musa anasema kuna watu wanapotezwa kutokana na Firauni na watu wake wana mali nyingi. Kwa hizi mali walizonazo, kuna watu wako tayari kuifuata njia yako na imani yako hii na dini yako, lakini kwa mazingira ya mali alionayo Firauni na watu wake, basi watu wanadhani kwa mali walizonazo hawa wako kwenye usahihi. Mbona wana mali nyingi? Mbona wanapewa mali? Ina maana kwamba hawa katika dini sahihi, wapo katika mfumo sahihi ambao Mungu anauridhia. Mbona Mungu anawaruzuku mali kwa wingi? Mfumo huu sio kwa Firauni peke yake zama zake na Musa. Hata hivi sasa kuna watu wanaitwa Freemason ambao wao wanateka watu wengi kwa sababu ya kuhitaji mali. Watu wanahitaji magari ya kisasa, wanahitaji nyumba za kisasa, wanahitaji maisha bora. Kwa kuhitaji maisha bora, nyumba za kisasa, kuwa na magari ya kisasa, kuwa na mashamba, kuwa na watoto wazuri, kuwa na wake wazuri, kuwa na waume wazuri, kuwa na umaarufu, basi kwa sababu ya hali hizo za mali, watu wanaamua kuacha dini zao na kuamua kwenda katika Freemason. Lakini pia sio Freemason peke yake wenye kuteka watu design kama hii, hata imani zingine ambazo ziko nje ya Uislamu. Kuna watu wako na mali nyingi, wako na mazingira hayo, kiasi ambacho mtu anafikiria kwamba niende katika Uislamu, mbona Waislamu wenyewe wamechoka, mbona wako hoi? Na katika hili ndio angekuwepo Nabii Musa, ndio angeomba dua kama hii kwamba mbona watu wangu wako dhaifu, wako hivi, lakini watu wa Musa na Musa, watu wa Firauni na Firauni mwenyewe wana mali, ziguse mali zao, ziharibu mali zao, ziangamize mali zao, ili watu wapate yakini ya kwamba zile mali zao sio ndio njia ya ukweli. Kuwa na mali nyingi namna vile ulizowapa sio maana yake kwamba wao katika usahihi, ingawa wao wako katika upotovu, basi ziguse mali zao hizo. Sasa mazingira kama hayo, jipime wewe ambaye sio Muislamu kwa hivi sasa, au wewe Muislamu ambaye unayumba yumba kwa sababu ya kuangalia kwamba mbona watu fulani hali zao mzuri, sisi dini yetu inakuwa kwaje? Usiwe katika mazingira kama hayo. Jua ya kwamba hivyo ni vitu vya kawaida vilitokea miaka na miaka. Hebu tuendelee na hii aya. Tukija katika aya 90, Allah anasema, na tukawapitisha wana wa Israeli katika bahari, na Firauni na majeshi yake wakawafuata kwa dhuluma na ujeuri. Hata kulipomfikia Firauni kuzama, alisema, naamini ya kwamba Hakuna abudiwe kwa haki ila yule wanayemwamini wana wa Israeli, na mimi ni miongoni mwa wanaotii kama wanavyotii wao. Sasa unasikia hii aya Allah anavyomnukuu Firauni wakati amefikiwa na kuzama. Amezama au anazama, wakati anazama na katika lindi lile la bahari, ndio anasema namwamini Mwenyezi Mungu Mola wa wana wa Israeli kama wanavyomwamini wao, na mimi sasa namwamini. Maana yake ni nini? Ni kwamba Musa ndio aliyewapitisha wana wa Israeli baharini akiwatoa na kuwaokoa katika nchi ya Misri. Hii ni Qur'ani. Lakini inaeleza hivi baada ya kwamba Allah amempa ufunuo Musa kwamba ondoka na hao watu na nitawaangamiza kweli. Musa akaondoka nao wale watu akiwa yeye na ndugu yake Harun pamoja na wana wa Israeli. Wana wa Israeli wanavuka, yule Firauni kwa ujeuri, kwa kiburi cha madaraka yake na mali yake, akasema nakwenda kuwaangamiza. Wakati anawakimbiza, anafika akakuta bahari iko hapo mbele yake. Lakini Musa wakati anajiuliza mara mbili, inakuwaje juu ya hii bahari? Na wana wa Israeli washaingia shaka, na Firauni anakuja kwa kasi, ana mafarasi na ngamia na askari wenye vita wa jeshi, anakuja. Wanaisraeli wanajiuliza tunafanyaje hapa? Musa akafunuliwa na Allah kwamba piga fimbo yako katika bahari itajitenga, na akapiga fimbo ikajigawa, alafu wana wa Israeli wakawa wanavuka. Wakati wana wa Israeli wanavuka, nini kilichotokezea? Akaja na yeye Firauni akaona ngoja nije niende nyuma yao nikawaangamize tu, wala sijali kwamba wanapita katikati ya maji, mbona amejitenga namna hivi, sina sababu ya kusubiri, wacha niwafuate kwa kiburi na jeuri. Lakini ilipofika Mwenyezi Mungu amewatoa tayari watu wana wa Israeli wamevuka bahari, nyuma ndio Firauni amefika katikati ya bahari, watu wa mwanzo wake na wa mwisho wake wote wamejaa katika bahari. Basi moja kwa moja pale pale Mwenyezi Mungu akaona hapa ndio sehemu ya kumwangamiza huyu Firauni na jeshi lake. Wakati anamwangamiza Firauni ndio anasema kuanzia sasa namwamini Mola wa wana wa Israeli. Mwenyezi Mungu Mola wa wana wa Israeli ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyemteremsha Nabii Musa, na ndio huyo huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetupa hizi habari, na ndio huyo huyo aliyemteremsha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo unakuja kukuta kwamba sisi na wale wana wa Israeli wote ilikuwa ni Waislamu kabla hapajatokea mtengano. Na ndio maana tunaambiwa walikuwa wanafanya ibada zao katika misikiti kama ambavyo Allah alivyoeleza. Lakini kueleza kwake Allah pia akabainishia kwamba ili wasizidi kukudhulumuni, wasiwapige, wasiwafanyizie madhara, basi fanyeni basi misikiti yenu majumba yenu, yani majumba yenu ndio yao misikiti, kwa kuogopa kupigwa na kudhulumiwa na kuuliwa na huyu Firauni na majeshi yake na watu wake. Sasa katika hili basi nini ambacho tunajifunza ni kwamba tangu zamani hizo watu walikuwa wakiabudu katika nyumba za misikiti. Misikitini ndiko ambako watu walikuwa wakiabudu zama hizo, kabla watu hawajaanza kubadilika na kuasi, watu walikuwa wakiabudu katika misikiti. Sasa basi wana wa Israeli kama walikuwa wanaabudu misikitini kwa mujibu wa Qur'ani, wanaweza kuwa watu wa dini gani? Na kwa sababu nyuma yake tumeshaiona ile aya ambapo Nabii Musa anasema kwamba mtegemeeni Mwenyezi Mungu, mtegemeeni Allah ikiwa nyinyi ni Waislamu kweli. Kama nyinyi ni Waislamu kweli, basi mtegemeeni yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Na wale wakasema basi tunamtegemea Mwenyezi Mungu, wakiwa wao ni nani? Waislamu kweli. Na Allah anasema wafanye ibada zao badala ya kwenda misikitini, nyumba zao wenyewe wazifanye ndio misikiti, ili waendelee kufanya nini? Ibada. Sasa basi, ili kuwajulisha watu juu ya jambo hili kwamba ukweli wana wa Israeli walikuwa ni Waislamu kabla hawajafarikiana, ningeomba kwa mtazamaji kokote kule alipo ambaye anaangalia na kusikia hiki ninachokipresent hapa, tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume. Tunakuja katika Biblia sasa ili kuweza kufahamisha watu na umma kuweza kujua ukweli wa hiki ambacho ninakifikisha leo hii. Tunapoifungua Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, tunasoma katika sura ya 15 mstari wa 21, yani aya ya 21. Matendo ya Mitume sura ya 15 aya ya 21. Tunaisoma ile pale ambayo inakuja kutusapoti juu ya kile ambacho kimeelezwa ndani ya Qur'ani. Kivipi? Hebu tusome hapa. Ninaposoma hii ni Biblia kama mnavyoiona. Ni Biblia hii, sio Qur'ani. Manake mtu anaweza akasema labda Kwamba hii ni Qur'ani. Hapana, hii ni Biblia. Na imeandikwa kabisa Biblia hapa. Haya maandishi yapo hapa. Biblia. Tunaweza kusema shekhe yule katuchezea tu, ujanja ujanja fulani. Hapa ndio iko wazi zaidi kwamba hii ni Biblia. Maana kila ambacho nakipresenti ni dhahiri kwamba ni Biblia. Mtu asije akashangaa mbona Biblia yenyewe ni kubwa. Ndio, ni kubwa kwamba imekuzwa kwa sababu ya mazingira ya matumizi ya watu kutokana na macho yao na namna gani vitu tofauti tofauti. Naam, tuje katika Matendo ya Mitume sura ile ya 15 mstari wa 21 ambayo inasema hivi. Inasema, kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake katika kila mji, husomwa kila Sabato katika masinagogi. Basi ikawapendeza mitume na wazee na kanisa lote kuwachagua watu miongoni mwao na kuwapeleka Antiokia pamoja na Paulo na Barnaba. Nao ni hawa: Yuda aliyeitwa Barsaba na Sila, waliokuwa watu wakuu katika ndugu. Wakaandika hivi na kupeleka kwa mikono yao. Tukisimama hapa ni hivi: kulikuwepo na Paulo, kulikuwepo na Barnaba, kulikuwepo na mitume na watu tofauti tofauti. Lakini hawa watu tofauti tofauti hawa walichukuliwa wakaenda katika miji mbalimbali kwenda kufikisha ujumbe. Ujumbe gani? Wa kueleza kwamba Musa tangu zamani hizo anao watu wake. Watu wa Musa wamekuwa wakifanya mahubiri na kuzungumzia mambo yake Musa katika kila mji, na wanasoma mambo hayo na mahubiri hayo katika kila mji, katika kila siku ya Sabato katika masinagogi. Tunapoizungumzia kila siku ya Sabato, kila siku ya Sabato, Sabato ni ile siku ambayo Mungu alikuwa ameiteua kwa wana wa Israeli, akawaambia siku zingine sita zote fanyeni kazi, bali siku ya saba usifanye kazi. Siku hiyo ni siku ya kufanya ibada tu. Nenda katika nyumba ya ibada ukafanye ibada siku hiyo. Ni siku kubwa kabisa ya ibada peke yake. Siku hiyo ndiyo Sabato. Fanyeni kazi siku sita, bali siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Usifanye kazi wewe, wala mjakazi wako, wala mfanyakazi wako, wala mnyama wako, bali mtafanya ibada ya kumwabudu Mungu peke yake. Hii ni Sabato, siku maalum ya ibada. Kwa hiyo tangu zama hizo Musa anao watu wanaohubiri mambo ya dini, wanaomzungumzia na kumtaja Musa, wanaozungumzia masuala ya Mungu, wanaofanya ibada katika kila Sabato, kila siku kubwa ya ibada ndani ya masinagogi. Sasa tunapokuja sasa kuja kuchambua nini maana ya sinagogi. Unapokuja kuchambua nini maana ya masinagogi, katika Biblia imewekwa wazi kabisa, katika hii Union Version Bible imewekwa wazi katika maeneo yale ambayo yana herufi S. Unapofungua Biblia ukatafuta huku mwisho kabisa maelezo ya maneno, katika maeneo ya maelezo ya maneno ukurasa wa 1229, ukurasa wa 1229, katika neno sinagogi imeelekeza hapa kwa tafsiri halisi kabisa. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Kwa hiyo basi, nini maana yake hapa? Nimekuleta hapo kwa makusudi. Makusudi yangu hapa ni kukufahamisha kwamba Mayahudi kwa maana ya misingi ya ule ukabila, sio udini. Mayahudi kabila kwa maana ya wana wa Israeli, Mayahudi wana wa Israeli, ina maana hawa walikuwa ni Waislamu kwa sababu hata ibada zao walikuwa wakizifanya ibada zao ndani ya misikiti, kama ambavyo Allah ametufahamisha ndani ya Qur'ani kwamba walikuwa wakifanya ibada zao katika misikiti, na akawaambia kutokana na Firauni anavyokufanyieni, basi fanyeni ibada zenu katika majumba yenu, majumba yenu yageuzeni yenyewe yawe ndio misikiti. Hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunaambiwa kumbe Musa anao watu tangu zamani zile mpaka sasa ambao wamekuwa wakifanya ibada katika kila Sabato, ina maana kila siku kubwa ya ibada, na kuhubiri katika siku hiyo ya ibada hiyo kubwa, wanahubiri ndani ya misikiti. Kwa hiyo huwezi ukatubadilisha Waislamu Tukaweza kuamini tofauti na hivi ya kwamba manabii waliopita nyuma kabla wote walikuwa Waislamu na wafuasi wao waliowaamini manabii hao walikuwa ni Waislamu. Wale waliojitenga kwa manabii hao wakajitenga, hao sio jukumu letu kusema kwamba walikuwa namna gani, lakini maana yake ni moja kwa moja wameshajitenga, wameshajipoteza kwa sababu wamejitenga na ule mfumo ambao tangu zama ulikuwa ukifuatwa. Sasa unaweza ukasema Mayahudi si dini yao, kuna dini ya Uyahudi. Ndio, kuna dini iliyokuja kuibuka baadaye ikaitwa Uyahudi, lakini asili haikuwa dini ya Uyahudi. Uyahudi kama Uyahudi uliozungumzwa hapa katika kwamba walikuwa wanafanya ibada zao katika masinagogi. Masinagogi ni misikiti ya Mayahudi kama tulivyoona katika Qur'ani kule imeeleza wazi ya kwamba misikitini wameenda kusali, hali ya kwamba wao ni Waislamu kweli kwa kumwamini Mwenyezi Mungu. Sasa basi hapa tunakuja kuchambua, je, ni kweli Uyahudi uliozungumziwa hapa unahusisha utaifa na ukabila na sio dini? Tunakuja kusoma katika Matendo ya Mitume sura ya 2. Tunaanza kuanzia mstari wale wa 5 mpaka mstari wa 11. Ndugu msomaji, ndugu msikilizaji na mtazamaji, maana kuna wale ambao hawawezi kuwa wanaona, lakini inapopigwa video hiyo au clip hiyo watu watakuwa wanasikia japo mtu haoni. Ndio maana nasema ndugu mtazamaji, aidha msikilizaji, tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 5 mpaka wa 11 tunasoma hivi: na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watawa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Hapo Yerusalemu kulikuwa na watu wa kila taifa walikuwepo pale, ina maana mataifa mbalimbali walikuwepo ndani ya Jerusalem. Watu watawa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikika, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakaambiana, tazama hawa wote wasemao si ni Wagalatia hawa? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Hapa ninachokusudia kufundisha ni kwamba Uyahudi kama Uyahudi ni lugha ama ni kabila ama ni utaifa. Hapa hatuzungumzii Uyahudi dini. Kwa hiyo ninapozungumzia misikiti ya Wayahudi, Wayahudi kwa misingi ya kwamba Wayahudi kabila, lakini dini yao ni Waislamu. Uyahudi ni nini? Ni kabila na lugha. Sasa anasema mbona kila mmoja anawasikia hawa kwa lugha zetu tulizozaliwa nazo. Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watoka Urumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu. Tunawasikia watu hawa wote wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo. Sasa tunapokuja kusoma hapa, anasema Wakrete, Waarabu, na wote wenyeji wa hapa. Anasema tunawasikia hawa watu kwa lugha zetu wenyewe. Yaani Mwarabu anawasikia wale watu wakizungumza katika Kiarabu. Huyu aliye Mkrete anawasikia wale watu wakizungumza katika lugha ya Krete. Huyu aliye Myahudi anawasikia wale watu wakizungumza katika hali ya lugha ya Kiyahudi. Sasa alimradi ya kwamba hizi ni lugha, ni makabila. Kwa hiyo unapozungumza kwamba misikiti ya misikiti sinagogi manake ni misikiti, au sinagogi manake ni msikiti wa Wayahudi, manake ni kwamba Uyahudi ni kabila, dini ni Uislamu, na ndio wanayeswali katika msikiti. Na ndio maana hata Dar es Salaam kuna msikiti inaitwa msikiti wa Manyema. Wa Manyema Ni kabila hii, lakini sio maana yake Umanyema ni dini. Kuna msikiti wa Wamwera. Wamwera ni kabila iko Nachingwea, Lindi huko, lakini sio kwamba Wamwera ni dini ya Wamwera, hakuna. Kuna msikiti huko Msasani, Dar es Salaam hapo, unaitwa msikiti wa Wayao, lakini Wayao ni kabila linalopatikana kusini mwa Tanzania, Tunduru. Uyao sio dini, ni kabila. Lakini dini yao hao Wayao dini gani? Mpaka wanaingia msikitini kusali, tunasali wote pamoja. Dini yao ni Uislamu. Kwa hiyo Myahudi, Mwera, Myao, Manyema wanakutana ndani ya msikiti kwenda kuabudu. Dini gani? Inarudi pale pale Uislamu. Kwa hiyo kabila ni kitu kingine na dini ni kitu kingine. Sasa basi, ili kuweza kutilia mkazo juu ya jambo hili, hebu tuangalie Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 9. Matendo ya Mitume 6:9. Yaani ninachohitaji ni kutilia mkazo juu ya jambo hili. Nahitaji mpaka mwisho wa mada hii inapokuja kukamilika, ukamilifu wake, basi sitaki nipate mtu ambaye ana shaka juu ya hiki nilicho present. Yaani asiwe ni mwenye mashaka mashaka, ila ajitie shaka, lakini sio mashaka kwa ajili ya mada, sio mashaka kwa ajili ya kitabu. Sasa tunaposoma sura ya 6 Matendo ya Mitume mstari huu wa 9 inasema hivi: lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahulu na la Wakirene na la Waiskanderia na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano. Sasa hapa kuna majadiliano, maana yake kulikuwa na mjadala, mnakasha, majadiliano ya imani. Walitoka watu wa sinagogi la Wakrete, sinagogi la Waiskanderia na sinagogi la Wakirene na la Mahuru, wakatoka kwenda kujadiliana na Stefano. Hao wote kumbuka, kuna Wakirene, kuna Mahuru, kuna Waiskanderia na wale Wakilikia, kwa pamoja wakaunganika, wakawa wanakwenda kufanya mjadala na Stefano. Kwa nini? Ndio pale unaporudi, hao Wakirene ni kabila, hao Wakilikia ni kabila, Waiskanderia ni kabila, lakini wao wanatoka katika hayo masinagogi, kwa umoja wao wakaondoka kwenda kujadiliana na Stefano. Ina maana hawa walikuwa dini hii moja, sio yale malugha yao, sio yale makabila yao, sio ule utaifa wao. Wao dini yao moja, wakaondoka wakiwa wanatoka katika misikiti mbalimbali, masinagogi mbalimbali. Kama tulivyosema, sinagogi ni msikiti kama ambavyo kitabu kimeonyesha, sio tulivyosema. Sasa wakatoka katika misikiti yao, katika masinagogi yao, wanakwenda kujadiliana mjadala na Stefano. Maana yake ni nini? Tunarudi pale pale unaposikia Uyahudi uliozungumzwa pale msikiti kwamba sinagogi la Wayahudi, sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Uyahudi wa hapa sio wa dini, Uyahudi wa hapa wa ukabila, wa utaifa. Unakuta sinagogi la Wakirene, Wakirene hawa sio dini, Wakirene hawa ni taifa ama ukabila. Na ndio maana tuliona kule mwanzo kabisa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya Matendo 2 5:11, siku ya Pentekosti, jinsi ambavyo wanafunzi wa Yesu walijawa na Roho Mtakatifu wakawa wanazungumza katika lugha zile lugha walizokuwa wanazitumia kuongea wao. Kila mmoja akawa anasikia kwa kadiri ya kabila lake. Myahudi anasikia kwa Kiyahudi, Mwarabu anasikiza kwa Kiarabu, kwa lugha yake. Kwa nini? Unaona, wanafunzi wa Yesu wanazungumza katika lugha ambayo wote wanasikia, ingawaje hao mataifa tofauti, lakini kila mmoja kwa kabila yake. Kwa hiyo Uyahudi uliozungumzwa kwamba sinagogi la Mayahudi ni sinagogi, maanake ni msikiti wa Wayahudi, maanake Uyahudi ukabila, na Ukirene ukabila, Kilikia ni ukabila. Kwa maana hiyo dini inarudi pale pale. Sasa je, Yesu hakuwa Myahudi? Swali linakuja, Yesu hakuwa Myahudi? Jibu linakuja, ni kweli Yesu alikuwa Myahudi. Sasa kama Yesu alikuwa Myahudi, ukichukulia kwamba Uyahudi uliozungumzwa unakuja kwa misingi ya kwamba labda ni dini, basi utakuwa umepotoka. Kwa nini naposema utapotoka? Kwa sababu utamfanya Bwana Yesu awe ana dini ya Kiyahudi.
Ikiwa wewe utahesabu na kuchukulia kwamba Yesu alikuwa Myahudi, kwa hiyo kuwa kwake Myahudi, kwa hiyo kuna dini ya Kiyahudi, ukambabatiza kwamba Yesu alikuwa na dini ya Kiyahudi kwa sababu alikuwa akiingia katika masinagogi, alikuwa Myahudi na kwa Uyahudi wake hakuwa Muislamu. Sasa kama hakuwa Muislamu, ukishamtoa katika Uislamu kwa hoja hiyo unayoitengeneza kwamba sinagogi ni msikiti wa Wayahudi, kwa hiyo ni dini ya Wayahudi, sio dini ya Uislamu. Kwa hiyo msikiti ni nyumba ya Mayahudi, sio Waislamu. Sasa ukisema namna hivyo, ukamtoa Yesu katika Uislamu, ukawatoa wale Waisraeli katika Uislamu, ukawafanya wao kwa maana ya kwamba walikuwa ni Mayahudi kwa maana ya dini, manake hata katika Ukristo Yesu sasa hawezi kwenda, sio Mkristo tena. Ina maana anarudi sasa kuwa Myahudi, kitu ambacho itakuwa umeenda wrong, unaenda tofauti. Sasa tusome katika hii sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 9 katika kitabu cha Yohana, Yohana Mtakatifu, Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu, sura ya 4 mstari ule wa 7 mpaka wa 9. Inasemaje? Inasema hivi: akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Tukiishia hapo katika hiyo aya ya 9, hii inatubainishia, inatuweka wazi ya kwamba Bwana Yesu alikuwa ni Myahudi. Sasa kama Yesu alikuwa ni Myahudi, kama Bwana Yesu alikuwa Myahudi, sasa basi, je, unategemea kwa Myahudi huyu Unategemea kwa Myahudi huyu ataingia katika nyumba gani ya ibada? Myahudi huyu ataingia katika nyumba inayoitwa sinagogi. Tafsiri ya sinagogi unaipata Kiswahili inaitwaje? Tafsiri ya sinagogi inaitwa msikiti. Lakini kwa sababu huyu ni Myahudi, ndio maana tunasema ni misikiti ya Wayahudi, kwa sababu huyu alikuwa ni Myahudi. Angekuwa Mkrete tungesema ni msikiti ya Wakrete. Kwa lugha ya Wakrete wanajua wenyewe walikuwa wanahitaji ili huo msikiti. Kwa hivyo basi, nini ninachosema ni kwamba Yesu kwa sababu alikuwa ni Myahudi, na kwa maana hiyo hawezi kuingia katika nyumba nyingine ya ibada isiyokuwa sinagogi. Na unapokuja kuifafanua sinagogi inarudi pale pale kwamba ni msikiti. Na kwa matumizi tuliyoyaona tangia katika Qur'ani, wanaambiwa wafanye nyumba zao kuwa misikiti. Basi moja kwa moja inarudi pale pale kwamba alikuwa ni Muislamu katika dini kama Musa na watu wake, lakini ni Myahudi kwa misingi ya kabila lake Bwana Yesu. Sasa basi, kuna watu ambao walikuja baadaye wakabadilika. Walibadilika vipi? Kuna watu wakaja wakafanya uasi. Kwa uasi huo wakajikabidhi kitu kingine, wakajiita wao ni Mayahudi dini. Sasa hawa Mayahudi dini hawa ndio mtihani mkubwa. Ninaposema Mayahudi dini ni mtihani mkubwa, nina maana kubwa kabisa. Allah ndani ya Qur'ani ameelezea juu ya Mayahudi, amewaelezea Mayahudi namna gani wamekuwa wakipingana na manabii waliopita nyuma. Lakini Mayahudi wamekuwa wakipingana hata na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi wamekuwa wapinzani wa dini ya Uislamu. Mayahudi hawa nao wazungumza hapa ni wale Mayahudi sasa hawa wanaoitwa Mayahudi dini, sio Mayahudi kabila. Hawa Mayahudi wa dini ndio waliokuwa kila siku wanamsakama na kumsaka na kumwandama Bwana Yesu. Yesu alikuwa Myahudi kwa maana ya taifa. Lakini kwa nini Mayahudi wao wanamwandama na kumsaka, kutafuta kumuua? Wanatafuta kumuua na wanamuadhibu pale wanavyompata, wanamtemea mate, wanamfanyia vurugu zote.
Kwa sababu Uyahudi wao ni Uyahudi wa dini, sio Uyahudi kwa maana ya utaifa. Wana utaifa, lakini ndani ya utaifa pia wana dini ndani yake. Kwa maana kitaifa wao ni Mayahudi, kidini wao. Sasa kama nilivyosema kwamba kuna watu wana utaifa wa Kiyahudi, lakini pia wakatengeneza dini pia ya Kiyahudi kwa lengo la kuwa tofauti na Musa. Ndio pale inapokuja mazingira aliyoyasema Allah ndani ya Qur'ani kwamba alivyoeleza ndani ya Qur'ani kuhusiana na ikhtilaf, kwamba watu wakihtilafiana pakatokezea makundi tofauti tofauti. Sasa makundi haya yalikuwepo tangia zama za Musa. Kuna watu tayari wakaweka ugumu wa kumfuata Musa, wakaanza kuleta vitu ambavyo viko tofauti. Hawa ndio wakasababisha kuna kitu kinachoitwa dini ya Uyahudi. Sasa dini ya Uyahudi hii kimazingira gani? Tunataka tutirike katika hatua kwa hatua ili uweze kujua kwa nini kuna watu wanaitwa dini ya Kiyahudi, lakini pia kwa nini kuna watu wanaitwa dini ya Kikristo na tukabakia sisi wengine tukabaki na Uislamu. Sasa namna gani ikhtilafu kama alivyoeleza ndani ya Qur'ani, wakaitilafiana kinamna gani? Basi moja kwa moja tutakuja kuangalia katika kipindi kijacho cha pili, baada ya kipindi kijacho kinachofuatia baada ya hiki ambacho nimepresent kwa hivi sasa. Inshallah kila mmoja awe tayari juu ya mada hii mwendelezo, sio mada mpya, sio nyingine. Mada, kumbuka na kukumbusha tena kwamba Pasaka ni sikukuu ya Waislamu. Mpaka hivi sasa sijaigusa Pasaka, sijaigusa kabisa. Mpaka hivi sasa niko katika fafanuzi ya Uislamu wa waliopita kabla ya kuja kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upi Uislamu wao? Je, walikuwa Waislamu? Walikuwa dini gani? Mpaka sasa natiririka katika kujambua nyambua, kuonyesha tu kwanza Uislamu wao. Baada ya kumaliza Uislamu wao ndio nitakuja kuangalia sasa, je, Pasaka iko vipi? Hapo ndio tutakuja kuangalia kadri ya siku, kadri ya hatua, kadri ya kipindi kinavyokwenda. Kwa hiyo kuwa makini, kuwa tayari kufuatilia kila hatua ya kipindi kinavyokwenda ili usipitwe na jambo hata moja. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.